Watu wanajiuliza lakini ndo jibu. Watu wanajiuliza lakini ndo jibu. Watu wanasema Esma ameposti anadai kwamba nyumba ambayo nyumba yake ambayo alikuwa akiishi na Jembe One ambaye kadai kuwa wameshaachana, anaipangisha. Sasa watu hapa wakaanza kujiulizaje, Esma akishipangisha sasa hiyo nyumba, yeye anaenda kukaa wapi? Jibu ni moja tu, anaenda kukaa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa watu hapo ndio kipengele kikaja kuwa vipi kuhusu Zuchu? Mama mkwe yuko pale, watoto wa wifi wako pale, Diamond Platnumz na wasanii wake wako pale, dada mtu Esma Platnumz naye anaenda pale. Hiyo ndoa vipi? Ya watu wanasema ndio maana kumbe Zuchu hataki kurudi pale kwa Diamond kuja kuishi pale, ni kwa sababu jamaa pale nyumbani ni familia tupu. Hii ilitokea kwa Amina Rikesh. Amina Rikesh akavunja ile ndoa, karudi zake huko Mombasa. Amina Rikesh yeye bwana, wasanii walikuwa pale, mawifi wako pale, Alikiba na wenzake wako pale, yani kila mtu yuko pale, kitu ambacho watu wakawa wanasema kuwa kilikuwa kinamnyima hata uhuru wa kuwa uhuru pale nyumbani kwake, labda avae dela na nini, apigwe upepo na nini na joto la Dar es Salaam hili si unalijua tena. Kwa hivyo muda wote Amina ikawa inamlazimu avae ushungi, yani ajistiri muda wote, kitu ambacho kwa kinamuumiza, joto kama lote na nini. Lakini sasa hana namna, kwa sababu pale amezungukwa na mashemeji, mawifi, mama mkwe, baba, yani wote wako pale. Sio baba mkwe, baba mkwe hayupo. So mawifi, mama mkwe, hivyo. Wasanii wote, mashemeji wote wako pale. Wote wako pale. Kwa hivyo ikamshinda bwana. Kaamua tu arudi zake Mombasa. Akachukua watoto wake akaondoka zake. So chanzo ni familia. Sasa hapo watu wanasema ndio maana pia hata Zuchu pia hawezi kukaa pale kwa Diamond Platnumz. Wengi wanalalamika sana kwamba Zuchu yani anakaa kivyake kivipi? Wakati Diamond Platnumz mume wake ana nyumba, tena nyumba ina vyumba vingi, lakini kumbe bwana matatizo ndo kama hayo. Zuchu akirudi palace hivi atafanyishwa kama house girl. Unajua zile apike afanyaje? Bila kujali kuwa ni msanii. Unajua zile ana majukumu mengine, ndio hivyo hawataki kupikiwa na house girl, wanataka mwinga ndo apike. Kwa hivyo itakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu kuishi kwake inamsaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu familia ni kubwa kweli kweli. Kwanza ukisema hapo upike hapo, chakula chake unalala huko hoi, kama ni ugali unalala huko hoi. Hatari kweli kweli.
Tuondokeni jamani, tuondokeni. Raha ya usafi, nyumba isafishwe asubuhi, sio saa ngapi, sio saa ngapi, sio saa sasa hivi saa 4. Tumwache huyu bibi leo na vitumbua vyake. Bibi mwa, bye bye tata. Kwa heri bibi, kwa heri. Tunaondoka, tunakuacha.
Nitakuja.
Utakuja eh? Haya.
Nikimaliza kuchoma.
Ukimaliza kuchoma vitumbua?
Haya.
Sawa. Ngoja sisi twende
Nitafanya lakini saa 11 ndio tusharudi.
Bibi mbona unanipangia?
Hamtoki leo.
Angu leo niko Madale nasafisha nyumba, tunatoa vitu pia na pia kwa ajili ya kugawa vitu. Unaambiwa kizuri kula na wenzio. Unaelewa eh? Ehe, tuna maviatu mengi, tuna manguo, tuna masofa, tuna mavitanda. Mimi nataka leo nigawe vitu kwa marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu. Ehe, kwa ajili nyumba hii naipangisha. Kwa nini napangisha? Kwa sababu nyumba ni kubwa sana, imenishinda jamani. Kuna muda mimi naweza nikawa nimelala, najitisha mwenyewe. Nyumba ina vyumba 4, ina sitting room 2, ina kila kitu, lakini sasa nikikaa mwenyewe kuna muda najiogopesha. Kuna muda najitisha mwenyewe jamani. Kwa hiyo nimeamua niipangishe kwa sababu kwanza nasafiri sana. Nasafiri naenda zangu, kwa mfano nikisafiri nakaa miezi 2, miezi 3, nyumba inabaki peke yake. Kwa hiyo kwa nini niache nyumba ibaki peke yake? Si bora nipangishe nipate hela. Nitafute tu ki apartment changu kidogo nikae zangu. Tunajua wasela sisi, tukae zangu, nikae zangu pale. Nakuwa na save pesa. Kwa hiyo leo ni siku ya Kutoa vitu pamoja na kugawa vitu.
Jamani, kama hivi tunatoa vitu jamani, tunatoa vitu jamani, karibuni
Of course apartment yangu mpya nikisafiri nataka niweke kila kitu kipya.
kipya, karibuni
Kila kitu nini? Kipya. Kila kitu kuanzia kitanda, sofa, TV, kila kitu, manini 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 hadi mavyombo, kila kitu naweka vipya. Kwa leo jamani, toeni maviatu hayo.
jamani, tunatoa.
Kuna vitanda kule nitagawa, magodoro, lakini magodoro Bisana alisema anayataka. Bibi yule. Magodoro sigawi. Kwa sababu magodoro Ambia, leo ni siku ya usafi. Tunahakikisha sehemu yote tunasafisha na inakuwa clean kabisa. Tushatoa mavitu vitu, baadhi ya mavitu tushatoa kama unavyoona hapo. Tushatoa mavitu yote yote yote. Umeona eh? Tunatoa huku kote. Haya ni mapanzia. Haya ni mapanzia yangu ambayo nilinunua nilivyokuwa China. Haya. Kwa hiyo nitasave kwa ajili ya kuweka katika nyumba yangu ndogo ka simple simple. Mapanzia sigawi. Sofa hizi viko ready kwa ajili ya kumgawia Bi Mwajei. Bi Mwajei ameshatoa ofa yake ya sofa. Kwa lake nzuri kama unavyoona. Unasema watu wanakuja.
Tumesikia kuna watu wanakuja kuchukua perfume, ndio maana tumeuliza kina nani hao? Mfanye usafi sisi afu perfume achukue
Kweli na kweli kabisa.
Wafanyaji usafi ndio sisi na perfume za kwetu sisi.
Tunapewa mama achukua
Iweze kuchukua rangi mtu mfupi kama kitunguu maji.
Baba nani nini? Nange umechambika. Mfupi kama nini? Oya, mfupi kama kitunguu. Haya, Nange umeambiwa ukae utulie. Wanafanya usafi wenyewe na kila kitu ni cha wenyewe. Wamesema hata wao wana ndugu. Jamani. Bibi naye anachamba. Bibi unasemaje?
yeye anayekuja kuchukua perfume amefanya jobu. Fanya jobu yeye inabidi abebe. Ukufanya jobu kisha huko mwana wale mkandamizaji.
Mama, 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 mama. Bibi kachamba. Kwa hiyo hutaki watu wachukue perfume, hutaki wachukue chochote.
No, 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 no.
Kwa hiyo zote unabeba wewe.
Fyeka, fyeka vyote.
Kwa hiyo hata ya masoko unayabeba wewe. Sasa wewe unapeleka kijijini.
Napeleka kibanda hapa hapo pale wale.
Makubwa najuta. Jamani, napata wageni, mgeni mwingine huyo ameingia, ngoja tumfungulie. Hello mgeni, mambo? Karibu mgeni, ni hapa. Ni hapa mgeni, ni hapa. Jamani, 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 jamani. Makubwa, nimechoka mimi. Mgeni karibu. Mambo, tuna ndama yule pale, nafuga na nani?
Na mifugo, kuna kuku, kuna ng'ombe.
Na ng'ombe wale pale, umeona ng'ombe wale? Mama, ng'ombe kana kufuata huyo.
Wewe weka fungwa.
Huyo. Umeona? Alijua unamfuata ndama wake. Umeona ng'ombe? Tuna mifugo mifugo.
Nimalizane nao.
Haya, karibu.
Asante.
Au umekuja kuchukua kitu?
Sitaki maneno mengi, naenda kufanya.
Toba, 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 toba. Umeona huyo mfanyaji usafi sasa. Mfanyaji usafi umekuja jinsi inaning'inia.
Wewe hivi inapanda hii, wewe vipi?
Mama